Wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira duniani, wanawake hawajaachwa nyuma katika kuhifadhi mazingira. Makundi mawili yameshirikiana pamoja, maendeleo ya wanawake na Afrika na mawasiliano Famnet pamoja na chama cha haki ya kustahimili hali ya hewa kwa wanawake WUPCA. Walipeleka kampeni yao pamoja na sherehe hadi chuo kikuu cha Kikristo cha Machakos Scott, ambapo walipanda zaidi ya miche 500 ya miti katika uwanja wa chuo kikuu. Akizungumza baada ya shughuli hiyo, Profesa Karen Nyamwenge alisema kwamba waliwalenga wanawake kwani wao ndio kundi la tatu la watu walio katika hatari kubwa kabisa ya kuathiriwa na mabadiliko ya hali ya anga.
Nachunganga. Kwa hivyo.
Siku yetu ya kupanda miti, ni siku yetu ya kupanda miti, ni siku njema ya kupanda miti. Leo ni
Tumekuja leo kushuhudia hii siku ya leo ya upanzi wa miti, whereby we are calling it World Environmental Day, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata watu wa kutoka Kenya Forest wenye tumeungana na wao kupanda miti.
The reason today we are planting trees is that with the new variation of plants, GMO products into the country, we are losing our indigenous forests, indigenous foods, indigenous crops and products.
Women are the most vulnerable people in the world. Vulnerable in the sense that they have to look for firewood, they have to look for fuel, they have to take care of their children, they are the ones to look for water whenever it's not there. They are the ones who go to the farms to farm crops. And I think our agenda resonates very well with this year's agenda theme.